Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikupashe tu kwa kiduchu. Naam, na kwa kiduchu basi nianzie eneo la kule, eneo la Kitengela. Ni Kitengei kwa Machakos, eh? Kitengei sio Kitengela bali Kitengei, eneo la Machakos, ambapo basi polo mmoja wa eneo hili alijipata pabaya alipocharazwa na mkewe mbele ya umati alipodai mama mkwe alikuwa akiangamiza familia yake kupitia urogi na uchawi. Jamaa huyo alimdhalilisha mkewe mbele ya wanawe huku akimchongoa mama mkwe kwa kumwita mchawi na kumlimbikizia shutuma za kuangamiza familia yake. Wewe umeoa kwa familia hiyo. Huyo ni mama mkwe amekulelea mke wako sinzi akuwe mtoto, amekuwa mtu mzima. Sasa ndio huyu mbele ya watoto ambao ni wajukuu wa huyo mama, unaanza kudai yule mama hey, ai hapana, huyo ni mchawi. Unasemaje mama ni mchawi, mama mkwe? Binti alisikia akaona hii madharau imefika mwisho. Mbele ya watoto alitandika mmeo, alimtandika, hey, alimnyorosha mbele ya watoto. Nafikiria sijui hiyo naweza sema iwe funzo ama ni tabia mbaya, sijui wasemaje. Alimcha, unahabishaje mke mbele ya watoto? Hau mpaka mama ikabidi atafute nguvu kula alipozipata akanyorosha huyu mzee. Mzee karibu jino moja ling'oke, akajua hajui, tabia mbaya. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la Machakos. Nikitoka kule nikavuka mpaka eneo la ni eneo la Malindi Kilifi, Malindi Kilifi, ambapo basi yasemekana kwamba kuna makalameni walioiba mali ya mfanyabiashara wa hapa walirudisha baada ya kila mmoja wao kutembelewa na kushambuliwa na paka mweusi aliyezungumza kama mwanadamu. Hey, mashanganya, asema mashanganya haya. Ati majambazi hao ama majamaa hao wawili hawakuwa wameuza mali hiyo walipoanza kuandamwa na masaibu paka hao walipowatembelea usiku na kuwakokomesha ama kuwakosesha amani, wakiwataka warudishe mali hiyo. Walirudisha mali usiku na kuomba msamaha, naye tajiri akataka wakomeshe tabia na kuvuna ya kuvuna wasikopanda. Sijui, ona, hii ni historia ya ukweli. Paka wanaongea kama mtu. Wewe, wewe, rudisha mali. Ulimwengu una mazingaombwe, lakini zaidi ya yote sio tumgeukie Mungu. Unajua kuna mambo mengi fanyika katika ulimwengu huu, lakini lilo suluhisho la kweli na la pekee ni kumgeukia Mungu. Maana hata mganga na waganga hufika mahali wanamhitaji Mungu, kwa sababu Mungu akiamua kuswitch tu hiyo switch pap, au pia wanaenda. Kwa hiyo basi la mno ni kumgeukia Mungu tu. Hilo ndio suluhisho katika maisha, au sio? Ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, ambapo tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi, na kwa Mungu ndiko yote yawezekana, au sio?
105.3 Biblia Husema Broadcasting Voi. Hossanamacheo.
Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe na kuambia ulimwengu umejaa vimbwanga na visanga, au sio? Lakini wacha tukubaliane tu kwamba ni kwa Mungu tu yote yawezekana. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click pale, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click thumbs up inamaanisha like, copy link iko hapa juu, alafu weka comment yako hapa chini, ni juzu natizama ukiwa wapi, maoni yako yepi tu kiujumla. Bye bye. God bless you. VMM kipenda Victor Mado Mandala.